Zaidi ya abiria 100 na magari 300 iliyokuwa yakielekea nchi za Burundi, Kongo, Rwanda pamoja na mikoa ya Kigoma, Geita na Kagera wameshindwa kuendelea na safari baada ya kivuko cha MV Misungwi kuharibika kuanzia Disemba 27 hadi 29. Kutokana na kivuko hicho kuharibika, abiria waliokuwa wakisafiri kuelekea kwenye maeneo hayo wamekumbwa na hali ya sintofahamu, huku msongamano wa magari ukiendelea kuongezeka katika kivuko cha Kigongo kilichopo wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Kwa kuwa hali hiyo inaathiri shughuli mbalimbali za kiuchumi na kusababisha adha ya usafiri, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amelazimika kutembelea eneo hilo la kivuko cha Kigongo ili kujionea adha hiyo.
Hii tukubaliane kabisa. Hatuwezi kuwa tunalinda vivuko vya serikali kwa sababu hivi vivuko mwisho wa siku vinatakiwa kutoa huduma kwa wananchi. Ndio biashara iliyoko hapa. Kama hamna kivuko, sisi lazima tuhangaike wananchi wapate huduma. Kwa lazima sasa timu yako meneja ijipange. Manake tarehe 23 tumepata tatizo hapa. 24 tumepata tatizo. 25 ndio pakawa salama. Sijui 26. 27.
Baada ya ziara hiyo ya mkuu wa mkoa, meneja wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA mkoa wa Mwanza Mhandisi Alex Lumanyika anaeleza hatua ambazo hadi sasa zimeshachukuliwa ili kutatua shida hiyo.
Chanzo cha tatizo ni kuharibika kwa injini ya MV Misungwi, na tumeshachukua spare Dar es Salaam na tunafunga hizo spare. Ndani ya masaa mawili kivuko hiki kitakuwa kinafanya kazi. Kimsingi vivuko vyote viwili sasa vinafanya kazi. Baada ya masaa mawili vitatu vitakuwa vinafanya kazi. Nichukue nafasi hii kuomba msamaha kwa wananchi, maana tumesababishia adha wasafiri wa malori. Tumetoa vipaumbele wa mabasi, lakini wa malori wamelalamika sana kwamba tumewaweka, na kweli wana mchango mkubwa kiuchumi. Kwa hiyo tunasikitika kwa kilichotokea, lakini tunaahidi tatizo hili haitajirudia tena. Tumejipanga, tumepata spare, tunao mafundi wa kutosha na tumepata msaada wa kutosha. Hata makao makuu yetu wametuletea injini mpya kwa ajili ya MV Sengerema. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tatizo hili haitatokea tena.
Mkombozi kwa abiria ambao wanaendelea kukabiliwa na adha ya usafiri kwa sasa ni kivuko cha MV Sengerema na Sabasaba ambavyo vinatoa kipaumbele kwa mabasi ya abiria, huku abiria na magari ya mizigo wakiendelea kutaabika. MCL Digital imefanya ziara katika eneo la kivuko hicho cha Kigongo Disemba 30 na kugundua kwamba hali imeanza kurejea kuwa shwari.
Hapa tumekuja jana saa 7 mpaka sasa hivi hapa hatujavuka, na tatizo ni kwamba kuna magari ambayo wanayajali, magari mengine hawayajali. Kwa mfano kama sisi wa malori, unaona kuna yani kama jana walitangazia kuanzia saa 4 tunavuka malori tu, magari madogo itakuwa mwisho wake. Lakini cha ajabu ni kwamba usiku kucha wamevusha magari madogo. Imefika sasa hivi asubuhi, unaona wanaanza tena kuvusha nini? Wanavusha mabasi, wanajali mabasi kuliko sisi. Tumekuja hapa tukashauriana nao, wale jamaa walishika wametuambia kwamba kuna meli mbili, kuna ile pale kile kivuko kidogo kitavusha magari madogo peke yake, alafu hiki kilichokuja sasa hivi kitavusha malori na mabasi. Lakini cha ajabu wewe mwenyewe unashuhudia hapo, yanaingia pale mabasi yale pale, malori bado yameendelea kukaa. Kwa maana hiyo sasa hivi bado tutaendelea kukaa tena mpaka kesho, kwa sababu hakuna kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Ni katika eneo hilo la Kigongo ambapo zaidi ya watu 13 walipoteza maisha kwa kutumbukia ziwani miezi kadhaa iliyopita wakiwa kwenye IC kutoka jijini Mwanza kuelekea Sengerema. Kutoka kivuko cha Kigongo wilayani Misungwi nikiripotia MCL Digital, naitwa Jonathan Musa.